Shalom, shalom. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa ya kuzungumza na wewe jambo ambalo natamani ulifahamu kama mtu ambaye unatamani Mungu afanye vitu kwenye maisha yako. Una shauku ya kuona Mungu anakufungulia milango, anakubariki, anakuinua. Unatamani Mungu akubadilishe. Nina ujumbe kwa ajili yako kutoka kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza, maandiko yanasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Maandiko katika kitabu hiki cha Torati yanazungumza vitu vitatu ambavyo watu wengi sana hatuvifuatilii, hatuvifanyii kazi au hatuvitaki. Nikisema hatuvitaki inamaanisha kwamba inawezekana tunavijua, lakini tunajaribu kuvidharau na kuviacha. Kitabu cha Torati kinazungumza habari ya kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Jambo la pili, kutunza, na jambo la tatu, kufanya. Na mstari wa kwanza B unazungumza unasema, ndipo Bwana Mungu wako atakapokukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Kwamba mambo matatu yanapofanyika, matokeo yake ni Bwana kukukuza na kukubariki juu ya mataifa yote ya duniani. Kwa kama nataka Bwana akubariki, akukuze juu ya mataifa yote, sikia sauti ya Bwana Mungu wako, itunze sauti ya Bwana Mungu wako na ufanye maagizo ya Bwana. Inawezekana tangu mwaka huu umeingiwa, mwaka umefika na mwaka umeuona, umetabiriwa vitu vingi sana. Umeambiwa huu ni mwaka wako kufanikiwa, mwaka wa kupata breakthrough financially, mwaka wa kupata ndoa, kuoa, kuolewa, mwaka wa kupata magari, wa kufanikiwa kwenye biashara na vitu mbalimbali. Lakini nataka nikwambie kwamba yale mambo uliyoambiwa hayawezi kutokea kama haujamsikiliza Mungu. Na swala la kumsikiliza Mungu maana yake automatically tunaingia katika mahusiano ya wewe na Mungu. Sio mahusiano ya wewe na maneno uliyoambiwa, mahusiano ya wewe na watumishi wa Mungu, mahusiano ya wewe na nabii na mtume na mchungaji na nani, ni mahusiano ya wewe na Mungu. Maana maandiko yanasema utakapoisikia sauti ya Mungu, sio sauti ya mchungaji, sauti ya Mungu. Na Mungu anayo nafasi ya kuongea nawe personally bila kupitia mtu yote. Anayo nafasi hiyo, labda tu hujui. Unadhani Mungu mpaka azungumze na mtu mwingine ndio azungumze nawe? No. Mungu anayo nafasi ya kuzungumza nawe personally. Sasa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako hiyo, na swala la kusikia sauti ya Mungu manake ni mahusiano. Kuna wakati unampa Mungu nafasi ya kuzungumza na wewe, ya kukuelekeza utakao ufanye nini. Na Mungu anasema utakapofikia hatua ya kumsikiliza Bwana Mungu kwa bidii na kutunza na kufanya maagizo anayokupa, ndipo baraka hizo zote zitakapokujia. Na maandiko yanazungumza yanasema ya kwamba katika Torati 28 kuna mstari unasema kwamba usiposikia sasa, laana zimetajwa laana nyingi sana ambazo laana zote zitakujia wewe pale. Kwa vice versa, vile ambavyo Mungu amesema atakubariki ni kile ambacho laana zitatokea kwenye maisha yako usipofanyaje? Usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Nataka nikwambie maneno yanayokuambia sio kwa ajili ya mwaka 2020, ni kwa ajili ya maisha yako yote. Mungu atakupa neema kuingia mwaka mwingine, mwaka mwingine, mwaka mwingine, miaka mingi iliyoko mbele yako. Sikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii na tunza maagizo yake. Imarisha uhusiano wako na Mungu. Imarisha uhusiano wako na Mungu. Maandiko yanasema kitabu cha Ayubu kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Swala la kumjua Mungu maana yake ni mahusiano yawe na Mungu. Utapata amani na ndipo mema yatakapokujia. Mema yanafuata amani na amani inafuata mtu anayemjua Mungu. Usisahau hilo. Mjue Mungu ili uwe na amani. Ndio maana kitabu cha Isaya maandiko yanasema hakuna amani kwa wabaya. Watu ambao hawamjui Mungu, they had no peace. They have no peace. Amani haipo kwao, wanaumia, wana mawazo, wana stress kila siku. Jifunze kumjua Mungu. Jifunze kumjua Mungu ili uwe na amani. Unapokuwa na amani ndipo mema yanapokujia. Kama unataka baraka, unataka maneno ambayo umetabiriwa yatimie, unataka Mungu afungue milango, sikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, tunza, fanya maagizo ya Mungu. Imarisha mahusiano yako na Mungu. Kila kitu kinawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwalimu Elisha Mathayo, uwe na wakati mwema.